The face. The face. Unaangalia uso.
Aha.
Na wakati unapokuwa mkiomba na unaona uso wa mtu, unakuwa na umekasirika. Unaona hasira, unaona yule mtu anakasirika kuliko vile alikuwa. Ama unaona yule mtu anaingiwa na kiburi.
Aha.
Unajuanga a demon is coming out.
Amen.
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 You are praying with your fellow believers. Mnaomba tu, mnaomba tu, mnaomba tu. Alafu unaangalia uso wa mtu, unaangalia, unaona maybe unakuangalia na madharau.
Aha.
Unaona yule mtu ni kama anadharau maombi yako ama anakukasirikia.
Aha. Aha.
You need to intensify the prayer because a demon is coming out, but it is expressing itself through visual expression.
Amen. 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 Amen.
Oh, you people, you people, you people, you people.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, hakuna pepo ingine nitawacha kabla haijatoka.
Bwana Yesu, hakuna pepo ingine nitawacha kabla haijatoka.
Unajua kuna watu wengi hapo mmewacha mapepo yakiwa yanataka kutoka, nyinyi mkawachana nayo, maana haukujua. That is how demon manifest. So unaangalia mtu unaona amekasirika na ni kwa maombi.
Aha. Aha.
Amekasirika. Ama unaona mtu anakuangalia na kiburi na ni kwa maombi, na unajua huyu ni mlokole, huyu ni mtu ameokoka, tunapenda, ni mtu anapenda Mungu, lakini unaona uso unabadilika. It is a spiritual prophetic signal that a demon is exiting.
Aha. Amen.
You need to intensify the prayer for more manifestation in order for demon to come out.
Amen. Amen. Amen.
Angalia jirani yako, mwambie vile unakaa kukasirika, tumekushika.
Vile unakaa kukasirika, tumekushika leo.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Number 4. Manifestation number 4. Swaying of hips. Swaying of hips.
Amen.
You are in prayer and somebody, the way is walking. Amen.
Amen.
Catwalk, catwalking in prayer. Swaying of hips. And also sexual motions and adultery dancing. Swaying of hips
Aha.
and sexual motions and adultery dancing. It's very easy to know when a demon is coming out.
Aha.
Na unaangalia kwa hips za watu vile anatembea katika maombi.
Aha.
Na sometimes hakuna hata amchezi, hakuna wimbo unaimbwa, alafu katikati ya maombi anaanza kucheza peke yake.
Aha.
Amen.
Amen.
It is a demon coming out.
Amen.
You need to intensify.
Mm.
You need to intensify the prayer. You need to increase the prayer because the demon is coming out.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
You are in prayer and somebody starts to behave immorally. Mko katika maombi na mtu anaanza kukaa kama immoral.
Aha.
It is a demon that is coming out. And you need to intensify the prayer.
Amen.
And the moment you understand the kind of demon around your atmosphere, it is also good to mention the name of the demon.
Amen. Aha. Amen.
You demon of immorality.
Aha.
You demon of pride. You demon of anger.
Amen. Aha.
Wherever you are hiding, I expose you.
Oh yeah. Amen.
Come out.
Ah.
Hey, pokea, pokea neema.
I receive it.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio unaona hata tukiwa hapa sometimes when we are conducting deliverance, unaona mtu anaanza kucheza peke yake. Amen.
Amen.
Anaimba wimbo wake, anaimba wimbo wake, hapa hapa tu anaimba wimbo wake. Mnashindwa huyu is a demon coming out.
Amen.
That is how demon manifest when they are coming out.
Amen.
Especially demon of that caliber.
Aha.
Oh, am I helping somebody here?
Yes.
Ama tumalizie hapo.
Tuendelee.
Tuendelee.
Yes.
Sema Bwana Yesu, nipake mafuta makali.
Bwana Yesu, nipake mafuta makali.
Ninaenda kung'oa mashetani leo.
Ninaenda kung'oa mashetani leo kwa ploti, kwa nyumba yetu, mahali nafanya kazi, kwa biashara, mapepo inaenda kutoka.
Kwa ploti yetu, kwa nyumba yetu, bali nafanya kazi, kwa biashara, mapepo inaenda kutoka. Amen.
Amen.